Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kamwe aliwatuliza mashabiki wa Yanga kuhusiana na swala la mwamuzi yule aliyoendesha mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa. Tunafahamu mchezo ulienda mpaka dakika 90. Wengi wameenda kuzidiscuss zile dakika 15 za nyongeza. Wakajaji sana kwa nini ziwe dakika 15? Kwa nini pia kama hazijaisha zote? Yaani wengi wameleta mitazamo yao tofauti tofauti. Pengine mimi na wewe tunaweza tusiye tumeiona, ila watu wamefanyeje? Wameijaji sana. Ali Kamwe anasema kwa mliona wana Yanga na bado timu yetu inaongoza ligi. Yaani kwa yaliyoonekana wamewambia wana Yanga mashabiki zao. Na bado timu yao inaongoza ligi. Ni ishara kuwa tunapaswa kuwaheshimu na kuwaombea sana viongozi wetu. Sio rahisi hata kidogo, ingekuwa ni watu dhaifu wangeshakata tamaa. Vita wanayopigana msimu huu ili sisi tupate furaha ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu, ujasiri na subra ya kuendelea kupambana mpaka mwisho insha Allah. Tuseme amen wananchi wenzangu. Yaani amewatuliza na kuwakumbusha wanayanga kwamba wao ndio wanaongoza ligi la watu bado kama wanapambana sana wawashushe pale. Juma, kwanza tukianza na mtazamo wako kulingana na kauli hii aliyozungumza Kamwe, unahisi ameenda kumaanisha nini zaidi na kwa nini hazungumze hivi?
Kama unakumbuka nadhani ilikuwa ni mechi ya Simba dhidi ya Tabora, si ndio? Baada ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa magoli mawili kule mkoani Tabora kwenye uwanja wa Al Hassan Mwinyi.
Tabora.
Nadhani kuna mengi ambayo yalikuwa yameendelea, Simba kuweza kupata mkwaju wa penalty. Before ya penalty kuna faulu ambayo ilikuwa imepatikana. Nadhani kama sio Munganga ambaye alichezewa faulo, basi alikuwa yule namba 7 wao wa Tabora. Umeelewa? Kwa hiyo kulikuwa kuna faulo kwanza ambayo mwamuzi faulo kama mbili.
Zilikuwa faulo mbili. Ilianza kwanza alichezewa winga, akaja akachezewa Muganga.
Yes. Ambaye alichezewa na Shomari, si ndio?
Akaja kuchezewa Muganga.
Akaja akachezewa Munganga pia. Kwa hiyo ukiangalia kwamba tukio la tatu ulikuwa ni mkwaju wa, ilikuwa ni faulo ambayo ilikuwa imefanyika ndani ya box ambayo mwamuzi alienda kuiona hiyo zaidi. Kama unakumbuka pia Ally Kamwe alikuja na chapisho ambalo lilikuwa ni refu zaidi kuhusiana na waamuzi, namna ambavyo wamekuwa anachezesha mechi za Simba, lakini waamuzi pia kujirudia mara kwa mara kwenye upande wa mechi za Simba. Yaani kuna taswira ambayo ilikuwa inaonekana kwenye mechi za Simba, mwamuzi mmoja anaweza akachezesha labda mechi mbili mpaka tatu mfululizo, kitu ambacho alienda kwenda kukigusia zaidi. Lakini matukio ambayo Simba alikuwa anayapata ambayo ya penalty, ambapo pia alijaribu pia kuweza kuyazungumza. Baada ya hapo nadhani ilikuja ikaleta changamoto kubwa sana na mpaka pia imepelekea kuweza kupigwa faini ya milioni 5 ambayo kama pia mnaikumbuka ilikuja ikatangazwa hapa juzi juzi. Kwa hiyo ameogopa pia kwenda direct kutokana na haya ambayo amekuwa anafanyaje yanaendelea zaidi.
Ndio.
Kwa mfano ukipiga mahesabu mafupi zaidi kwenye mechi ambazo zilizosalia mpaka sasa, ukiachana na dabi ambayo bado haijaweza kupangiwa tarehe, kwa maana Yanga amebakiza mechi 3 pekee. Kama akishinda zote na Simba naye akafanikiwa kuweza kushinda mechi zake zote, ina maana tofauti inakuwa ni pointi moja tu pekee ambayo Young Africans watakuwa wanaongoza msimamo huku wamemzidi Simba pointi moja pekee. Kwa hiyo anajaribu kuweza kuwagusia pia mashabiki, lakini hajaenda direct. Ila ukisoma vizuri ukamuelewa ni kwamba kwa hii vita ambayo inayopiganwa kwa sasa ni moja kati ya vita kubwa sana, especially kuhakikisha kwamba Simba kwa namna yote ile wanakuwa wanapata nini? Wanapata matokeo. Kwa hiyo nadhani ni TFF pamoja na bodi ya ligi wakae pamoja na kamati ya waamuzi kuhakikisha kwamba haya mambo hayaendi kujirudia zaidi, kwa sababu tumekuwa tunapiga kelele sana misimu mingi, misimu nenda rudi kuhusiana na issue za waamuzi, lakini bado imekuwa haitengenezi afya nzuri zaidi, kwa sababu ukiangalia kwa msimu huu tunakamata nafasi ya 4 kwa ligi bora barani Afrika, lakini tunapaswa kuwa smart zaidi kuanzia kwa upande wa waamuzi, wawekezaji, wachezaji, viongozi, na ili uweze kuipata taswira ya kuwa ni miongoni mwa ligi bora. Haiwezi kaa ligi bora namba 4 ambapo tunamsimamisha mwamuzi mmoja tu pekee ambaye ni Ahmed Arajiga. Frank Komba alikuwa anakuja vizuri kwenye hii misimu miwili ya hivi karibuni, lakini kwa msimu huu nadhani bado ataendelea kuwa bora, japo hapa katikati alikuwa na mapumziko baada ya kupata ajali. Kwa hiyo tunapaswa kuwa smart kwenye vitu vingi sana kuhakikisha kwamba tunastahili hiyo nafasi ya kuwa namba 4 ya ligi barani Afrika.
Ndio.
Lakini kwa hivi vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea binafsi vinaweza vikaishusha ligi yetu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu of course Mashujaa wamepoteza mechi, lakini kuna vingi ambavyo vimepelekea mpaka wao kuweza kufanyaje kuweza kupoteza hiyo mechi.
Ndio. Okay. Raymond, umemsikiliza vizuri Juma. Mi pengine kwa upande wangu naweza nikamuuliza tena Juma maswali mengi. Yeye ameenda moja kwa moja. Amesema shida inaweza isiwe kwa timu husika, yani mfano Simba. Kwa namna nilivyokuelewa, waamuzi wanapo waangalie namna ambavyo wanaendesha mchezo wao, maamuzi yao yanakuwaje katika mchezo. Pengine tukiangalia ni kweli michezo miwili umetolea mfano hapa, ule wa Tabora United na Simba, lakini pia umetumia mchezo wa Mashujaa na Simba. Vitu kama vinafanana.
Kuna Dodoma pia na Simba.
Dodoma pia na Simba. Kwako Raymond, mwamuzi kwa namna hii ama kipindi hiki, kwanza mwamuzi kwako unaamini ana nafasi gani katika mchezo na kipindi hiki? Je, unaona ile haki na sheria ya mwamuzi pengine kutegemewa katika mchezo, lawama hizi zinazoendelea unaona vinafuatwa kwa upande wao?
Kuna maana kubwa sana ya mwamuzi kuitwa Pilato wa mchezo, kwa sababu yeye ndo anaweza kafanya chochote kwa wakati wowote ndani ya zile dakika 90.
Yes.
Yeye ndo anakuwa anapewa authority, yani amepewa authority ya kufanya chochote.
Kama mzazi.
Yani anaweza akaamua amuzi lolote ambayo inawezekana nyie hamkubaliani nalo, lakini kutokana na yeye ndo mwamuzi wa mwisho, basi hauna haja kukubaliana nao. Ni kama mzazi anaweza kuambia mimi kwangu mwisho kurudi saa 10 mchana.
Ndio.
Sasa wewe kama una nyumba nyingine nenda, lakini ikishafika saa 10 mimi uwepo nyumbani.
Nenda.
Na ndio kile kitu ambacho waamuzi wanakifanya, na wanatakiwa nao wapate wasaa kujua kwamba maamuzi yao yana affect kiasi gani ligi na yana affect kiasi gani investment ambazo watu wanaziweka, kwa sababu inawezekana wao wakasema okay, mechi moja tu, lakini mechi moja inakushusha daraja.
Ndio.
Mechi moja inaweza ikakupa ubingwa. Mechi moja hiyo inaweza kafanya wewe kwenye ule msimamo wa ligi kuu tofauti zionekane, yani huyu ashuke chini, huyu asogee juu, hiyo hiyo mechi moja. Na mimi nafikiri binafsi kama mwamuzi Kefa Kayombo akipata wasaa kuenda kuiangalia ile mechi ya Simba dhidi ya Mashujaa, yeye mwenyewe kuna baadhi ya matukio atakuwa anasema, ila hapa hapana. Yaani kuna matukio ambayo yalifanyika ambayo sidhani kama yanatakiwa kuonekana, na ubaya ni kwamba tunaishi kwenye dunia ya kidigitali siku hizi. Haya matukio yatawekwa kwenye record na yataendelea kuwepo na baadaye yatakuja kutumika kama reference. Na yani tusipepese macho, kilichotokea hakitakiwi kuonekana kwenye ligi ambayo sisi tunaipambania kuwa ligi bora.
Okay.
Tunazungumza kwamba ipo kwenye top 10, lakini kwa kile kitu ambacho kimetokea juzi, mechi moja kuongezwa dakika 21 kwa ujumla. It's disgusting. Yaani kuongeza dakika sio shida, lakini iendane na uhalisia ambacho kilikuwa kinatokea. Wewe ukiangalia kwa macho yako kai, nafikiri tulikuwa tunaangalia mechi kwa pamoja.
Ndio.
Unaona ile mechi kwenye dakika zote 90, dakika 21 zilipotea. Yaani zilipotezwa na Mashujaa.
Yaani ile sababu ya kusema kwamba wachezaji walikuwa labda wanajiangusha angusha, wanapoteza muda.
Walitumia kwenye kupoteza muda kwao walitumia dakika 21.
Pengine walipoteza muda ila inaweza isifike muda huo.
Yaani hamna mtu ambaye anakataa kwamba Mashujaa kupoteza muda.
Sidhani
Eh?
Hamna, yani ambaye atakataa kwamba Mashujaa kupoteza muda, huyo sasa ndo ana matatizo yake.
Yes.
Lakini sasa ndo zilitimia dakika 21. Yaani kuna maswali mengi yanatokea, lakini what about the second penalty?
Kwamba haikufaa kuwa penalty.
Softest penalty. Yaani mimi binafsi kama ile ni penalty, basi kwenye mechi moja inatakiwa kuwa na penalty hata 6. Kama contact yote kwenye box ni penalty. Sio kila contact ni foul.
Kwa tofauti na dakika zilizoongezwa, lakini pia una mashaka na ile penalty ya pili.
Penalty ya pili, mimi na maswali mengi sana na ile penalty. Kwa sababu mpira haukuwa kwenye himaya ya mchezaji Shomari Kapombe.
Okay. Okay.
Alikuwa yeye na Abdul Malik, lakini pia kulikuwa kuna mtu wa Mashujaa ambaye alikuwa anaenda kufanya ile pressing. Mpira haukuwa kwenye himaya, mpira ulikuwa kwenye contest, yani upo kwenye eneo la kushindania. Lakini pia direction ambayo alikuwa anaiface Kapombe ilikuwa ni other side.
Ndio.
Lakini mwamuzi msaidizi alikuwa anaitwa Neema nani?
Yeah.
Neema nani?
Neema.
Naye akaamua kusema family la. Kwa hiyo nafikiri sio kwa Kefa peke yake. Sababu inawezekana Kefa yeye pale hakuweka penalty yeye. Kwa sababu mimi nikiona kibendera ndo kikuja kuamua. Kwa hiyo mwamuzi akaja kuangalia, okay, iliangukia wapi? Ndani au nje? Kama ndani, kama ni foul, ni penalty. Kwa hiyo nafikiri sio kwa Kefa Kayombo peke yake, waamuzi wote ambao walichezesha ule mchezo kuanzia line 1, line 2, lakini pia force official anatakiwa kuwa makini sana kwa sababu maamuzi yao yanaweza ka affect ligi, na Mashujaa sio kwamba yuko safe kiasi hicho kwenye ligi, yani sio kwamba ati ana uhakika wa kusalia, bado inajipambania.
Yes. Bado inajipambania na yes.
What if ile point moja ndio ilikuwa inabakisha kwenye ligi?
Inakuwa kunaleta
Yani at the end of the season wakikaa sema kile kuna point moja itakiwa tuchukue kwa Simba Ambao sisi tungechukua huenda tungesalia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo waamuzi wanatakiwa wajue ile authority yao ina effect kiasi gani. From there sasa wanatakiwa wakumbuke kwamba ile ni kazi ya professionalism. Na ndio maana